Wote tunatambua kwamba leo hii Jumapili hapa katika mji wa Lubumbashi, Yanga kutoka Tanzania, mabingwa wa Tanzania, wana mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya TP Mazembe. Ni mchezo muhimu kweli kweli, lakini vipo vingi ambavyo vinatafsiri Yanga kuwa ni timu ya wananchi, kwa sababu huwa inajali watu na huwa ni timu ya watu wakati wote, na haijalishi ni wapi ilipo. Na imekuwa ni kama utamaduni kwa Young Africans kufanya hisani popote pale ambapo wanakwenda. Wamefanya hivi Mali na haijawawia kutofanya hivi katika ardhi ya Lubumbashi hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Na siku ya leo Yanga wana jambo kubwa, Yanga wana jambo muhimu la kijamii, la kihisani katika eneo hili la Kamalondo katika mji huu wa Lubumbashi kabla ya mchezo wao dhidi ya TP Mazembe. Ni msaada ambao wanakuja kutoa hapa kwa watoto yatima ambao wako kwenye kituo hiki ambacho kipo katika mji huu wa Lubumbashi.
Yanga wanakuja kutazama watoto wa yatima na wanatuletea vitu vya mingi vya sisi kula pamoja na watoto, vya kunywa na vya kula, na tunashuhudia, tunapika santi kwa hawa wakubwa kwa kuwa kututazama sisi wa yatima, sisi watupiliwa ndani ya barabara, sisi tusiokuwa na nani wa kututazama, na kuona haki na kweli kwa Mwenyezi Mola akituma watu wa Tanzania kwa kututazama sisi maskini pahali hapa tunapoishi.
Na sisi kama Young Africans, kwanza bonjour. Ça va? Ça va très bien, très bien. Kama kawaida yetu Young Africans tumekuwa kila tunapokwenda, huu ni utamaduni wetu wa kurejesha kwa jamii ambayo ipo katika maeneo yale hususan ambayo tunakuwa tunakwenda kushiriki michezo yetu, na tuliuanza utaratibu huu nyumbani katika mipaka ya Tanzania, na kwa kuwa mwaka huu tumeanza kushiriki katika mashindano haya makubwa ya Afrika, wakati tumeuanzisha utaratibu huu tukaona ni vyema kila pale tunapokwenda tukauendeleza, na tuliuanza wakati tukiwa Bamako, Mali, na leo tuko hapa Lubumbashi kwa ajili ya kuendeleza utamaduni wetu huu. Lengo ni tunatambua watoto hawa wanalelewa katika mazingira magumu, msaada wao uko very limited kuweza kuwapatia na wao kuishi kama wanavyoishi watoto wengine, na wao pia wanatamani. Sasa na sisi tunapenda tuwe sehemu ya kusaidia maisha yao kukua. Kwa hiyo tunashukuru kwa kutupokea, na sisi kama Young Africans tunawatakia kila laheri katika msaada huu nyinyi walezi mnaotoa kwa hawa watoto, na tunaamini Mungu atawalipa kwa hiki ambacho mnawafanyia hawa watoto.
Beaucoup. Thank you very much. Tanzania tunasema asante sana, mmetupokea, lakini tumeambatana na viongozi wa klabu ya Yanga.
Asante.
Mimi ni rais wa Yanga, lakini wako viongozi wakubwa kwangu pia. Tunao viongozi wawili kutoka baraza la wadhamini la klabu ya Young Africans, Mheshimiwa Abbas Tarimba na Mheshimiwa Godfrey Mwambe, lakini pia tunaye mdhamini wetu, yule mtu analeta makuta kwenye klabu ya Yanga, yeye analeta makuta hii tunanunua hapa, yuko pale anaitwa GSM, unaweza kumuona ma. Yeah. Sisi kama club tumekuja hapa leo tunacheza mechi na TP Mazembe, lakini imekuwa kawaida yetu kama club pamoja na mdhamini wetu kutoa, tukienda sehemu tunatafuta watoto wenye shida kama hizi na kutoa. Kwa hiyo hii kazi inafanywa na Yanga na kampuni ya GSM ambayo mmiliki yuko hapa. Kwa hiyo sisi kama Yanga tunamshukuru GSM kwa kusaidia hii zoezi na tunawashukuru pia nyie kwa kupokea zawadi zetu. Tunasema merci beaucoup.
Tunasema asante sana.
Asante. Leo tunacheza mechi dhidi ya TP Mazembe. Sisi tunaomba wewe pamoja na wenzako pamoja na watoto muiombee timu ya Yanga iweze kupata ushindi leo, na iweze kupata ushindi zaidi na zaidi na zaidi, na iweze kuwa machampion wa Afrika. Sawa mama?
Ndiyo.
Sasa tunaomba dua kutoka kwenu. Sawa? Wewe pamoja na watoto mtuombee.
Kwa ajili Ya ndugu zetu, watoto wetu, marafiki kwa kuja kututazama pahali hapa na kutuweka ndani ya mawazo ili wakumbuke kama hapa peko mayatima. Bwana Mungu, nia yao naitambua na kuijua kweli, uwasaidie ndani ya kabumbu yao, wajalie mkono ya ajabu na ile mkono washinde, ili kweli waweze kutoka champion, kwa sababu wanatukumbuka sisi tuliotupiliwa, sisi wasio kama watoto wa watu, tuko kama vile watoto wasioweza hata kujulikana, lakini wao wanatutambua na kujua kama hapa peko mayatima. Bwana Mungu, mkono yako iwasindikize, mkono yako iwaweke mikono, iweke baraka ndani mwao, miguu yao iwe wepesi kwa ajili ya kuwina hii kabumbu. Na tunakwambia Bwana asante na asante tena kwa wakubwa wa hawa wa hii michezo ya kandanda, tunashukuru.
Asante.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.